Mi mambo hayo siyatakagi. Niulize watu kwa upendo, usiulize watu katika mapambano ya kutafuta pesa.
Wote wanafanya vizuri kwa
Wote nawapenda wajukuu zangu, usinigombanishe na watoto hawa, bado watoto. Unajua mtu asiokuwa na akili atalopoka. Hawa ni watoto, kwa hiyo mimi sitakiwi kuwajaji chochote. Nawapenda wote. Zuchu nampenda, Nandy nampenda, wote wajukuu zangu hawana matatizo, wanawakilisha Tanzania kwenye muziki wao mzuri basi. Acheni kutugombanisha na wasanii. Hao ndo wanatuletea hela, wananunua magari, wanatuita kwenye mipango. Mtu anaweza kaa anataka tangazo, yuko na maadui. Akakaa, "Bwana huyu unamjua huyu unamjua huyu vipi? Huyu usimchukue." Lakini mwingine akatokea, mchukue DOTTO MAGARI, blaza yetu ana noma. Labda hapo nani Zuchu anakuambia mchukue Dotto, anakutangazia mpe milioni 2 milioni 3. Mimi nachukua, ndo kiwango changu, siwezi kukataa hela.
Kabisa. Wewe sio mambo ya milioni 10.
Kwa hiyo usimchukie milioni 10 wao waache na magorofa yao na maendeleo yao. Labda ulikuandikiwa ndo hapa hapa. Wewe unaona umeandikiwa kushika maiki, basi utashika maiki mpaka utaingia kaburini. Huyu mnafiki sana. Yaani huyu mgombanishi sana. Lakini hapa dictionary wazungu wanakuambia think pap your day, you know some people cockroach. Dictionary ipo hapa.
I say, tu,
Yaani wewe Bina, labda nikwambie, labda mimi niamue tu kuteleza, lakini mi international.
Sikuingizi.
Mi international Bina mdogo wangu wewe Bina TV mi international. Yaani labda niamue tu leo niteleze. Na siwezi, kwa nini niteleze wakati jamii inaniangalia? Yaani mimi siku zote hao wote wenye mitandao ya kijamii na wenye mabando yao yasongesha. Yaani kila kisanu sekunde ni kumwangalia Dotto kakosea nini, dunia ishangae. Sio umenielewa? Labda nikwambie, hao wote wenye mitandao, wenye simu zao smartphone, wote hawa vichogo.
Kabisa. Kabisa.
Yaani kila sekunde ni kuangalia huyu DOTTO MAGARI kakosea nini, dunia ishangae.
Kabisa.
Wawai.
Wakulipue.
Kwa hiyo nyewe mtasubiri sana.
Lakini Dotto, kati ya vitu ambavyo hata mimi mwenyewe vilinishangaza, mimi ni familia yako, mwaliko wa ndoa yako. Hicho kitu ulifanya siri.
Ngoja nikwambie, ngoja sisi Waislamu, alafu ndoa si tangazo.
Kwa nini kwanza ulifanya siri?
Ndoa wala si kwamba kitu kama msiba. Kila mtu unamwambia tu tukazike. Ni jambo la heri, jambo la subira, jambo la kimya kimya. Inategemea wenyewe mlilipanga vipi. Kuna wengine wanataka kulipanga kwa kulipanua, wengine wanalipanga kwa kulitangaza, wengine wanalipanga kwa umaarufu, wengine wanalipanga walitengeneze jina, walinunue jina lao. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Kiislamu, nimesoma chuo na kila kitu nakijua cha dini. Haya mambo mengine ya mitandaoni yamekuja tu kwenye maisha.
Kabisa.
Sawa, kwa hiyo siwezi kuifanya ndoa yangu leo ikawa matangazo. Ikija kuharibika itakuwa naye matangazo.
Ukaona nifanye kimya kimya.
Mimi mkubwa na bado watu wananiambia bado ukumbini kwenye shughuli, nitapanga si leo. Mimi bado sijaishi kistaili hiyo. Labda nitegemee shughuli ukumbini ndio nipate hela maisha. Wengi mnategemeaga ndoa zenu, mkishaoa watu mnakimbilia ukumbini mpate hela kujisogeza. Msiishi hivyo.
Ile michango michango, mazawadi.
Acheni na vitu hivyo. Pambaneni tu. Ikitokea leo umeamua sasa nitaingia ukumbini naanza kutangaza group, watu watakuja. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi wengi wananiambia bado ukumbini, sina haraka, bado najitafuta. Sawa? Maisha yako hivyo.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ndoa mimi leo siwezi kukurupuka eti naoa, naoa. Siku mliopatana mliwaambia watu leo tunapatana na huyu au leo tumekutana na huyu. Labda leo nikufahamisheni, ndoa haiko hivyo. Lakini kila mtu na staili yake ya kimaisha, siwezi kukuzuieni, nchi na uhuru.
Kabisa.
Wewe oa hata jua bati, utajua mwenyewe, jua migomba oa, jua kichuguu oa, jua magorofa ndio usiseme. Oa!
Wewe mwenyewe unavyotaka yani.
Oa! Oya, nasemaje ndugu? Bwana, wewe Sinopi, niambie.
Una
Yule naye paka leo anakaa kwao. Korofi, watoto wanakaa majumbani kwao wakorofi. Yule usimseme, kajua umemsema.
Usiniambie.
Akikupa kichogo tu umemwangalia unaye.
Anahisi kwamba unamsema kwamba kwa sababu bado anakaa kwao ama
Kumbe umemsalimia tu mshikaji. Mwanangu sana wewe.
Aisia.
Mwanangu sana. Nimekuwa naye, nimeaswa naye.
Dotto, kati ya vitu ambavyo vimetrendi wiki hii ni baada ya show ya Wasafi Festival, watu wakarusha machupa wakamrushia Zuchu. Watu wengine imewauma kwa maana mpaka japo pia tuliona alipost kwamba kwa nini kifanyike hiki Mbeya kule. Kwako wewe ulivyoiona ile kama mtoto wa kike na nini, wewe kwako ulionaje? Kwanza imekaaje kwa upande wako?
Labda nikwambie, mimi siimbi. Nasikia sasa unakwambia si msanii na siimbi. Mimi mpiga kelele tu kwenye magari mtandaoni na kuwa influencer kutangaza
Mabiashara ya watu.
mabiashara ya watu. Kwa hiyo mimi vitu hivyo sivijui, kila saa nakwambia sasa hivi tutagombana. Kwa nini uniulize vitu hivyo wakati wapo wa kuwauliza wanaohusika na vitu hivyo? Unawajua. Sasa mimi wapi na mimi niulize leo umeuza magari mangapi? V8 inatakiwa bei gani? Nitakujibu mdogo wangu. Usiulize vitu hivyo vya kichonganishi.
Hiyo sio uchonganishi. Ni walimpiga kabisa na viboko na nini.
Mimi si oya, samani. Mimi nafanya biashara ujue. Kwa hiyo usiniwekee matabaka na watu. Haya, kwa hiyo nataka nimwambie nani mchokozi? Sema wewe.
Yoyote unayemuona pale.
Mchokozi wewe unaotuojioji ujinga. Tuoji vitu vya msingi bwana.
Vile vitu vya utamaduni basi kila mtu anakosea. Na kila mtu pale atalaumiwa. Kila mtu ana mapungufu yake aliyofanya. Kwa hiyo jua hivyo. Kwa hiyo waangalie wenyewe BASATA ndo wanaamuaga hivyo vitu. Sawa, vitu vingine sio mimi vya kunichonganisha na kuambia kila saa. Unajua ukija hapo jua kabisa unajua kuongea na balozi wa taasisi, Kizimkazi. Kwa hiyo jua maswali ya kuniuliza yenye msingi. Usiniulize maswali tu propaganda kwa sababu ushatumwa kamchafue Dotto kwenye interview. Mimi uniwezi wewe.
Sasa hivi kuchafua tena Dotto.
Sasa maswali gani unaniuliza? Niulize vitu vya msingi.
Ah, hapana, kilitokea kitu ambacho watu hawakupendezwa.
Rais wangu wa jamhuri kafanyaje Mama Samia leo?
Watu hawakupendezwa na Zuchu kufanyiwa vile.
Mama anajenga shule ngapi kila baada ya wiki, mwezi? Unaniambia vitu hivyo bwana.
Ila watu hawakupendezwa na alichofanyiwa na Zuchu.
Sie mimi sasa, mimi sie mpiga mziki, wala mimi siimbi, wala mimi si mshabiki wa mziki. Mimi siko kwenye mpira, siko kwenye mziki. Ushali kuniona mimi? Labda nikuulize, ushakuniona hata siku moja kwenye mpira uwanjani?
Hapana.
Nimekaa na bichwa langu halina chogo.
Ah, sio mambo yako kabisa.
Sasa kelele hizo za mpira mimi kwangu zishaniletea hela hapa kwenye magari. Njoo wewe, gari li milioni 5, ukifa uozi, una baya kwenu hamna tatizo, tayari nishavuta. Pale ananivutisha nani? Wewe mweu nini?
Wakina GSM wako pale.
Ah, samahani bwana. Unawataja matajiri wa nini bwana? Wale matajiri wakubwa waache bwana, tuko kwenye mambo yetu ya interview.
Au sio? Hilo limeisha.
Acha kutaja viongozi bwana.
Au sio? Katika vitu ambavyo vimetrendi amini mwezi huu na wiki hii haswa sana sana ni kati ya issue pia ya P Diddy, pia nimeona ukizungumzia sana kwamba
Nimeizungumzia vipi labda? Maana usiseme kunigomesha watu, nimeizungumzia sana. Mimi Marekani. Mimi natetea nchi yangu, natetea taji la nchi yangu. Namtetea mdogo wangu. Watu wasimsimange mtu hivyo, yule binadamu, yule anaiwakilisha nchi kwenye kuimba kimziki. Uone anakutana na viongozi wakubwa wakubwa Sasa watu tu wapumbavu wana ujinga ujinga.
Kabisa.
Unajua Tanzania wengi wana ujinga, wengine hawana. Lakini bado wengi wana ujinga ujinga hujawatoka. Hivi unavyomwataki mtu kama yule na bado uko naye kwenye nchi yako, hayo mambo yataenda, atasaulika, ataisha. Na yule ataendelea na show zake, ataendelea kupiga marungu.
Kabisa.
Na kila siku utazidi kuona Diamond anazidi kutambulishwa kuwa mkubwa zaidi kwenye mziki na kwenye matamasha yake na kwenye biashara zake. Kwa Diamond atabaki kuwa Mondi tu. Sawa. Kwa hiyo Watanzania jaribu kujitambueni, msimchukie mtu hivyo. Mchukieni kwenye mambo mengine, si mambo ya kinchi. Hii kinchi tunatetea taji la nchi. Unajua hata nyinyi mnavyodhalilisha ina maana mnaisakama nchi. Yule ni Mtanzania halisi. Acheni ujinga.
Kabisa.
Kuna kelele za kuongea na kuna kelele za kabla hujaanza kufanya kitu chako kwenye simu yako hiyo, kama ulikopa ulipewa na ex wako, maana wengi vingasi. Ndio maana mnakuwa mna left magroup. Angalia kwanza hii simu ninachotaka kufanya kitakuwa sahihi kwa jamii. Sawa. Mimi mbona alikuwa mdogo wangu namchukia kwenye mambo ya hela. Lakini hivi vitu vizito siwezi kumchukia, nampenda, namtetea Mtanzania mwenzetu. Kuna leo na kesho. Mangapi yametokea yanasaulika. Nyie si ndio mnapostiwaga nyie na ule mshenzi wenu Marekani huko. Makorodani yenu na machupa yenu ya nazi pembeni. Mbona tushasahau? Mbona tumesahau? Acheni ujinga. Diamond oye mwanangu, pambana Simba. Tafuta pesa, piga show, ingia ma studio, chukua collab na wadogo zako wote unataka nao collab, maisha yaendelee mdogo wangu na kukubali. Mondi Simba mpambanaji, jeshi la mtu mmoja. Unatuwakilisha kwenye nchi.
Atimize ndoto yake kuwa tajiri namba moja duniani.
Atatimiza tu. Tajiri unakuja kwa staili nyingi, kwa kuimba, kwenye mabiashara yake. Ana mikataba kibao, anaweza akatokea mtu Ulaya huko. Diamond ndio hivi mnavyomuona Nux. Unajua siku zote anaosemwa vibaya anapata njia ya kutafuta maisha. Hata mimi unaona alivyokuwa anasemwa vibaya. Sasa hivi sio nimetulia na maisha yangu.
Kabisa.
Nakula mdogo mdogo. Yaani nishajipata. Kwa mimi nishajipata. Wewe jione bado, lakini kwangu mimi nikotokea naona tayari. Nakaa kwenye mti napumzika, wewe unanifuata. Stari nishajipata. Allah, Mungu usionekane. Mimi sasa natafutwa, nimejificha. Acha wewe, dunia hii. Mimi mbona nishajipata hapa?
Kwa kuwa tajiri namba moja ni kitu ambacho kinawezekana.
Kitu cha kawaida kile kisiwezekane, na ndio mwanamuziki anaongoza anaojulikana dunia. Sasa wewe unakataa kwa nini? Hebu sogeza mic yako. Ndio ile tulogombanaga siku kwa vunja bei. Mkataka kunitenga msije, sasa hivi mnakuja. Shauri zako. Maana unauliza vitu vya kijinga. Wewe umpendi sasa mwa Diamond.
Hapana, simpende wakati mtu
Sasa basi ongea neno hilo, mimi nampenda na watu. Wewe ndio mwandishi wa habari unaenda kuhoji watu. Ina maana mtu akiongea ujinga kanusha. Acheni ujinga.
Wewe dalali,
Toka wewe kipara, eti yule ndio Isa mwenye magari.
wewe, hebu ngojeni. Sasa nyinyi mnamhojigi vipi?
Labda mimi nikwambieni.
Ngojeni. Sasa nyinyi mnamhojigi huyu ni nani? Kwanza mtu wa elimu hana. Mnamhojigi hivi ni nini mnapata nyinyi watu wa content, nyinyi watu wazima. Ni nini sasa Doto?
Mmeamini hela zina historia? Tuache mengine hajaisha huko. Na ndio huyu magari yote yake kila siku anatuonyesha nyumba mpya.
Hapo hapo
Angalia labda roba. Angalia fada roba jua kalili.
Doto, sasa Doto, sasa mimi naona ngoja.
Kavaa nailoni saizi inauma hii jua kali. Ndio ujue hela za shiriki. Angalia.
Alafu namwambiaga anaga familia.
Na akicheka ndo anapata hela. Bwana nisipopata hela tutagombana. Umekuja umenisimamia hapa. Shauri zako.
Akicheka ndo anataka wewe.
Akicheka ndo anachukua riski zenu yule. Sanukeni wajinga nyinyi. Mimi hata sikuchekeshi huyo mwanga huyo. Haki ya Mungu sasa simchekeshi. Isa Tayari mifuko meupe. Baadaye unaanza kuhangaika kuitafuta 10,000. Yule si mtu mzuri. Muogopeni. Nyie mnamuonaga mjinga, maana mna comment mbona anacheka kama ngedere.
Lakini
Ndio hela anakuchukulieni sasa. Labda nikwambieni mashamba nyie. Tuendelee, usisogee sogee sana.
Sawa sawa Doto.
Na perfume kali ni hii ya kupima tu kwenye kikapu. Usishtuke sana. Wale wanaopitaga shilingi 600 ndio perfume zangu naunganishaga unganishaga mpaka linatokea.
Najua. Hiyo ya kwako tu. Inakuwa ile flavor ya kwako tu. Doto.
Leo umeenjoy mdogo wangu. Mimi mwamba wewe.
Nimeenjoy sana. Leo nimeenjoy.
Mimi kwenye mambo yenu ya interview.
Leo nimeenjoy.
We, mkasome, mtasubiri sana. Na silijui darasa lolote.
Ausi.
Yaani ndio elimu dunia. Yaani mimi hapo unaweza ukakesha na mimi na vitu vingi ambavyo kufanya ukalipwe mshahara leo leo.
Ausi. Wewe.
Oh.
Tupitishe kwenye historia kidogo. Unajua Doto watu wamekuwa wakikuona. Umekuwa ukizungumza lile kwamba niliwahi kupigwa, niliwahi kufanyaje, leo hii naitwa na vitu kama hivyo. Na umekuwa na misemo yako ambayo imekuwa maarufu.
Ngoja nikwambie, ujue saizi nishakupeni ya time sana. Hebu tupumzike siku nyingine. Kuna wengine nao watakuja. Acha kubeba habari zote wewe. Wewe nani sasa? Swali lako umekuja nalo beach comedy. Swali kama Nova Click Rose.
Nikushukuru sana.
Wenyewe mnyama tena. Wewe Nesu ulisusa umekuja.
Wewe nani kasusa?
Bana bibi karibuni bwana. Si ulisusa.
Kiuhalisia kwamba nani kasusa? Sasa wewe umepata hela sasa hivi Doto.
Mbona sijapata hela. Mimi bado nipo najitafuta.
Wewe umeshapata hela, wanasema wewe ni tajiri sana sasa hivi.
Neno hilo silitaji, silitaji. Mimi bado najitafuta bwana.
Hivi wewe si kati ya watu ambao wanapenda kuitwa matajiri?
Siwezi kukubali kuitwa tajiri wakati ya naamka saa 12, naitwaje tajiri?
Kama muuza chai.
Kulala kwenyewe nachelewa, narudi nyumbani saa 9, saa 10 usiku. Bado si tajiri.
Kabisa.
Mimi msaka riziki.
Lakini
Yaani bado niko kwenye utamaduni wa kuitwa msaka riziki.
msaka riziki.
Unajua watu, unajua wenyewe hamjitambuagi wala hamuelewi. Yaani unajua ukijikubali ni raha sana. Yaani mimi bado niko kwenye jina la mjini la msaka riziki. Kwa sababu ningekuwa narudi saizi niko kwangu ndo naamka.
Mission Town.
Nakuta tu shughuli zote zishaenda za kujenga taifa. Yaani mimi tu naletewa orodha. Kama huyu kakosea natia kosa, huyu kapatia natia pata. Sasa tena nijiite tajiri wakati mimi saa 12 nishafika.
Ushakula.
Sometime hata ndege anaruka juu mtini hajaamka, mimi nishaamka.
Kwa hiyo bado wewe swala tajiri.
Bado mimi si tajiri jamani. Mimi msaka riziki mwenzenu.
Kabisa.
Time wote tunakutana mtaani kwenye miogo maskani. Hivyo.
Lakini kiukweli Doto, tuzungumze uhalisia kwamba kati ya watu ambao huu mwaka umewaendea vizuri, wewe ni mmojawapo. Kwa sababu hizo umekutana na mama yetu jue nchi yake, umepiga naye picha, ingawa mambo yalikuwa mengi sana. Nataka uniambie ile moment kwako ilikuwa
Labda nikwambie iko hivi. Mimi nilikuwa kwanza, tambua hapo unaongea na balozi wa taasisi. Mimi nilikuwa balozi wa taasisi wa Kizimkazi. Na mimi ndio niloidumisha na kuipaisha, kuitangaza, kuijulisha, kuambia kama huu utamaduni wetu uko hivi, uko hivi, na ili jina msilichukulie labda mtu alilitaja.
Kabisa. Kuitangaza.
Ndio limezaliwa, yani ndio limezaliwa Zanzibar nyumbani kwetu alikozaliwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Kabisa.
Unajua yule ni mtu wa mwisho duniani kwenye ulimwengu. Wa kwanza Mungu, wa pili yeye. Sijui umenielewa?
Kabisa, kabisa.
Brigedia mkuu wa majeshi, yani mkuu wa majeshi komando.
Kabisa.
Kwa hiyo yani nimefurahi, fursa kubwa nimepewa.
Raia namba moja wanasema.
Fursa nimepewa kubwa, hata mkinuna ongeeni mnataka kuongea. Tayari nimesafisha nyota. Hata leo nikikoa nikisiponekana siku moja mama anajua mwanangu anaumwa na mtaka. Ndio hivyo muelewe. Kwa hiyo lazima nilinge, najivunia. Sijivunie elimu, najivunia elimu duni ya kimtaani.
Kabisa. Connection unayo.
Nilikuwa mwanaharakati wa ukweli na mpaka sasa hivi naendelea kuwa mwanaharakati wa ukweli na muhamasisha mama yangu Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia oye. Alipo mama na sisi tupo na mama tunatamba naye. Bila mama mimi nisingevaa jinzi la kuchanika chanika wala madhahabu haya, wala nisingejidai, wala nisingeweka nywele matuta matuta kama tambiza jiko wa shamba. Mama ndo kila kitu. Kaeni kwa kutulia. Mmemisi vidali vuguvugu bia za moto wa shamba nyinyi. Mama oye Samia.
Doto, na nataka ni kwa nilichokizungumza kwamba huu mwaka umekuwa wa neema kwako. Nitakuwa na
Hamna, ni mwaka wa kawaida kibinadamu. Unajua siku zote anakuombea mabaya lazima na watu wakutetee, malaika, mitume, si yote watu waipokee, mingine ina panchiwa. Ndio maana ukaambiwa Mungu wa masela. Yaani unajua mimi naombewa sana mazito kwa mdomo huu nilokuwa nao. Kumbe mimi mtoto wa mjini tu. Sawa.
Ingine umaandishi.
Yaani mtu anaomba leo asubuhi asikie Doto kamkaja au kuna kitu gani kimemtokea. Tazidi sana kucomment. Sawa. Yaani ukisikia tu nimeposti, ukinisikia tu simu yako umepiga nimepokea, ujue nipo na wewe duniani. Ngedere.
Kabisa. Mimi Doto, kwa sababu mimi ni kwanza ni shabiki yako, ni mtu ambaye nakukubali.
Beka mwanangu, ngoja kaleta kadi ya harusi. Mwanangu simdharau mtu. Beka njoo wa Magomeni, ngoja kidogo akuone mwanangu.
Mama K hapa.
Mwanangu huyo msimdharau. Mpambanaji mwenzangu, dalali mwenzangu. Unajua watu jina dalali mnalikataa sana. Sisi ndio limetupa umaarufu na ulimwengu kututambua.
Mwanangu wa Magomeni, big up.
Yes. Eh bana, tarehe 19 nafunga ndoa.
Kaniletea kadi hapa.
Wewe mwenyewe.
Sasa.
Na kutaka ufike ndugu yangu.
Haya. Haya.
Nikiwa kama mpambanaji mwenzako, naomba usikose kakaangu Dotto Magari.
Haya. Haya, usijali, usijali.
Au sio?
Haya. Unaona maisha, unajua maisha usimdharau mtu.
Ah, respect. Ah.
Mtu anakuja kwenye shughuli yake, jambo la muhimu unaona, Mr. Dotto wa shamba nyinyi. Alafu ndo utajua huyu nani baadaye nani. Acheni kudharau watu. Wewe mtu akiamka mpe haya, hajataka yake mpite. Bwana shukrani mwanangu. Big up.
Haina noma. Eh bana, poa wanangu.
Haya.
Poa.
Na Dotto, kwenye hiyo siku kubwa ya Kizimkazi, na watu walichukua machawa wale ambao wewe unawaitaga machawa, Baba Levo na Mwijaku ni kama walikuwa wanakudisi kwamba huyu anazungumza nini, ana nini cha kumshauri mama?
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, unajua kwenye maisha kila mtu na maisha yake. Alafu alikuwa na maisha ya ukweli na alofeki
Anaonekana.
anaonekana. Kwa hiyo mimi nilipokutana na bi mkubwa sijataka kujishaua kama wale wenzangu. Si unajua wale siku zote ndio wanajiweka wao mbele, wako kwa nani, wako kwa nani.
Ah, ukitaka kufanya kama unamudu mama.
Lazima uogope wewe. Yule komando wa mwisho duniani ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo pale lazima wenyewe wakupeleke watu wenyewe wa system. Eti pale mama akakuita, wewe kimbelembele na tumbo lako. Wewe watakukamata watakurudisha huko uzalilike. Kwa hiyo pale nilipoitwa nikatulia, siamini kwanza kama kweli ndio mimi jina langu nikasikia tena mara pili. Dotto mwanangu Manywele, ndio nikashtuka. Na kushtuka nyewe sio kimbilie mbele, unasikiliza wenye mji wao, wale wenye makoti meusi. Sasa ndio nikanaangalia, wale tena ndio wananishika mkono, siamini.
Wanasemaje?
Umeona nilipopelekwa pale. Mimi naogopa, namuogopa bi mkubwa, siamini. Wale wenye makoti meusi, yule waziri ndo akaniambia, sogea, usio na wasiwasi. Ndio nawasikiliza. Wale ndio watu wa kuwasikiliza. Yaani pale ukijileta ujuaji utabebwa juu juu.
Ni kweli kwa sababu unaweza nchi iko pale.
We ndio mtu wa mwisho, ndio mtu wa mwisho duniani, nchi yote iko pale. Kwa hiyo pale yani unaogopa wewe, unaheshimu makoti meusi tu. Ndio wako kwenye kazi yao pale.
Kabisa.
Na nilivyomaliza unaona kimya, sijaleta shobo, nimetolewa nikaenda kukaa nyuma. Basi. Wewe ni watu wanavyozalilikaga we. Vile vitu vizito, chombo cha dola.
Ukitaka kuwa mmoja wao wadhalilishwaji.
We, sitaki, naogopa.
Kabisa.
Mimi nasikiza wenye makoti meusi. Leo utakuja sawa, kesho usije siji. We, wale hawachezewi.
Nimependa sana Dotto. Nataka tuzungumze. Kuna dada moja sijui mna mahusiano gani, ila ni mtu wa TikTok sana. Anakupigaga simu, unamcharua, afu anakuposti. Nataka uniambie mlianzanaje?
Ngoja nikwambie kwenye maisha, usimchukie mtu wala usimkasirikie mtu. Yule alikuja aende mjini, aonekane na bichwa lake kama box, aendeleze biashara zake za kimjini, atajua mwenye kama anauza ufuta, pilipili, atajua mwenye. Kwa hiyo na mimi unajua maneno yangu, time yote mimi niko kazini ujue. Yaani mimi najua simu hapa ikiita najua huyu kichogo, huyu anataka kwenda mjini, huyu bichwa boxi.
Huyu fulani.
Kwa hiyo najua, angalau sijasoma lakini natikinisha. Unajua sisi tusiosoma, mimi unajua namba za watu wote ninazo kichwani na shule sijaenda. Lakini hapa naweza nikasema hata namba ya mnafiki hata ya adui ninayo. Hapa hapa nakutajia kichwani.
Zipo zote kichwani.
Lakini alosoma hawezi vitu hivi.
Kabisa mpaka aseme.
Ndio Mungu hawezi kupa vyote. Mpaka angalia save.
Aseme, lakini wewe kwenye kichwa tu unashika.
Kwenye kichwa mimi ninazo za namba zote za maadui ninazo hapa.
Kwa hiyo dada akipigwa unajua tayari huyu anataka kwenda mjini.
Najua kwanza mimi si influencer, kwa hiyo huwezi kumkataa mtu. Na yeye anavyozidi kuniposti, mimi ananipeleka mjini kwa mimi mwenye elimu. Wengi wanasemaga oh, unavotaniwa, sio unavopostiwa, nenda sio kwa mwanasheria, haya maisha yako hivyo. Mimi mwenyewe nawatania watu. Sawa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo maisha yanaenda 50-50. Kwa hiyo atavonitania nini nimemtania, yote ni faraja.
Ni kwenye kupushiana, yes, ya.
Watu wamecheka, mwenye kununa anune, mwenye kucheka atacheka basi. Hii dunia kama watu wanafezeka wanaangalia utupu wao itakuwa mimi kupostiwa.
Kabisa. Kabisa.
Wewe vipi babu? Hapa tuko kwenye changamoto ujue. Yaani ukirudi kwako salama jioni unarudi tena kama ulivyotoka asubuhi unasali.
Kabisa kabisa.
Sio unanielewa?
Kabisa. Dotto, tumezungumza naelewa.
Si unajua hapa ipo eh?
Hiyo mimi sitaki kubisha, mimi nakufahamu.
Ipo. Rafiki ipo mwimbo, si kujichanganye. Njoo kivingine tu, usije kama unavyokuja kirafiki, njoo kivingine uone.
Kabisa.
Na mimi sijasoma ya kichwa. Bahati mbaya jamani.
Aya, lakini sasa hivi wakina Binasi washikaji sasa hivi mdada.
Wadogo zangu nimemlea, usiniambie washikaji, waliniuzi tu kuchukua logo yangu.
We msemo
Mdogo wangu salilipiwa na Nandy, wewe hujui Nandy dada ndo.
Afu Nandy walimwataki hapa juzi kwa mdada wa kazi hivi ili uliona si mdada.
Hawezi bwana, sitaki maneno maneno ile familia yangu. Sitaki maneno ile familia yangu. Bernice mdogo wangu, Nandy mjukuu wangu. Sitaki maneno familia yangu.
Kabisa.
Tuongee habari zingine.
Ila uliona ile mdada.
Sitaki ile familia yangu uliiona wewe mnafiki, mwandishi wa habari. Ile familia yangu usinigombanishe.
Au sio? Hutaki kuizungumzia chochote.
Sitaki mdogo wangu nakuwa namuona hivi, babake ananijua, mamake ananijua, yule Bernice. Kwanza sasa Bernice yule limo first yake. Familia yake yote ananijua. Kwa hiyo nampenda mdogo wangu. Sitaki uniambie habari zake za niambie habari zake nzuri.
Za ajabu.
Leo kapata hela kwenye mziki bei gani? Kauza simu zake bei gani? Kapata wateja. Mdogo wangu si unajua ana duka la simu.
Kabisa kabisa.
Anauza 616 anazo kama ile ninayo kwenye gari 616. Mdogo wangu anazo kazileta kibao.
Kabisa. Afu anasema ndo wanandoa ambao sasa hivi kapu yao iko vizuri sana.
Mdogo wangu katulia kwenye mahusiano yako, ushasikia chokochoko.
Hapo kote uko vizuri.
Wale bwana wale wamependana tangu watoto. Kwa hiyo hata kuja kuwagombanisha kafeli. Kwa sababu tangu unajua ogopa mahusiano ya watoto wanapoanza. Unajua wale wote wadogo bado.
Kabisa.
Yule Limo mdogo, yule Nandi mjukuu wangu mdogo. Kwa hiyo wale wamekutana tangu watoto.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana gurudumu lao la maendeleo linazidi kuendelea mbele.
Kabisa.
Kila mtu anamjua mwenzie.
Kabisa.
Kwa hiyo waliyazoea maneno ya utotoni mpaka wamezoea maneno ya ukubwani. Kwa hiyo wale wapo mpaka mwisho wa dunia.
Hakuna mtu kwa babaishe.
Wako mpaka mwisho wa dunia. Wewe utavyoongea baya ndio wanaambiana. Msikize mshamba wewe. Wajanja wale.
Wanafika
Sasa yule Limo Bei Nice alikuwa anashinda pale Mpewani. Hana hata 100. Sasa hizi yeye ndo wa kwanza yupo kwenye kakaa kwenye jiwe namna hii kama nyoka anaota. Hana hata 100 yule Bei Nice. Leo utamwambia nini? Yule mpolipoli ana njaa yule. Aje yeah, kwenye mambo hela yule Bei Nice mtagombana.
Wewe.
Ana njaa mbaya yule Limo. Ah, muone vile vile kichoko kirefu. Very nice.
Ila ndo kashajipata sasa hivi.
Ah, ndo kashajipata mdogo wangu ana hela. Sio ana mivoge, ana miveite, ana hela mdogo wangu.
Kabisa.
Namkubali. Na anani respect.
Afu ana ile
Anani respect, anani appreciate, anani appreciate, anani appreciate mdogo wangu.
hiyo hiyo.
Shamba.
Au sio? Na pia wana ile Nandy Festival. Nini ulishakutamani kupewa pale chance hata angalau ukafurahisha mashabiki?
Nitamani vipi mimi nimo mule, si wadogo zangu, familia yangu wale wote. Si mimi sinaingia hata bila kuulizwa. Naletewa kadi na vitu vyote nashirikishwa.
Ni familia kifupi.
Familia yangu kishakwambia familia, elewa neno familia. Basi kwa hiyo chochote kinachofanyika lazima. Blaza leo upo utakuja una muda, basi ndo neno la mwisho. Muda unao? Ndo neno la mwisho mdogo wangu Very Nice.
Kabisa.
Basi muda ninao, njoo blaza uzulie, maisha yanaenda.
Kabisa. Hivi Dotto, kwako wewe ukiona au.